Hapa ni katika eneo la makaburi Itij, nje kidogo na muji wa Goma, eneo ambalo mamia ya watu wasili kila siku ili kuwazika wapendwa wao walioaga dunia. Tangu kutangazwa kwa wimbi la tatu la virusi vya korona hapa nchini Kongo, kunashuhudiwa hivi sasa ongezeko la vifo tofauti na mwaka mmoja uliopita, toka watu 5 hadi kufikia 20 kwa siku, kama anavyoshuhudia mkazi huyu anayeishi kandoni mwa eneo hili la kuzikia.
Tunaona kabisa inabadilika kwa sababu wakati wa zamani tulikuwa naona vifo ilikuwa kama leo. Leo watu wanakufa mingi sana, na tunaona kila siku nafika huku ng'ambo ya quartier nakuta watu kilio ng'ambo na ng'ambo kwa manyumba mingi mingi sana. Sasa ndio tunakia kuta hali inakuwa tofauti na watu wanakufa sana. Kabisa ya zamani hapa kulikuwa watu walikuwa nasikia watano, wanne. Sasa kwa sasa inakuwa mingi sana, inaanza kuwa 50, 20. Sasa hiyo inaleta oga, inaanza acha sisi kwa sisi tunaanza kupana, tunakosa kama watu wanakufa vile kwa nini?
Wadadisi wa masuala ya afya hapa Kivu ya Kaskazini wanahusisha vifo hivi na kutoheshimu kanuni za afya, lakini pia ukaidi wa maagizo ya kuvaa barakoa kwa baadhi ya wananchi wa Goma umekuwa ni tishio kubwa. Kufuatia ongezeko la visa vipya vya virusi vya korona, baadhi ya hospitali na vituo vya afya vimekuwa na uwezo mdogo wa kuwashughulikia wagonjwa wanaowasili kwa ajili ya matibabu. Mfano ni katika hospitali hii ya Docs. Daktari Patrick anaelezea changamoto zinazowakabili wakati huu ambapo taifa hili linaendelea kukumbwa na wimbi hili la tatu.
Moyen ya kukua kwanza na ile test ku niveau ya hopital et puis matériel zingine ya protection et puis kuaccompagner bagonjwa sa wanatoka kunyumba, kubaonesha gisi namuna gani bataji protéger. Et puis unaona vile yetu circulation iko intense, souvent batu biko coincé ku ndani ya circulation, hata yote tunakamata nani transport ya bisi. Et puis utaona parfois batu mbili tu njo biko na masque, wengine banayo.
Tangu mwanzoni mwa juma iliyopita, idara ya afya hapa nchini iliwasilisha kiwango cha dozi 4,300 zilizoanza kutolewa kwa wale waliopata dozi ya kwanza ya chanjo ya aina AstraZeneca. Kulingana na takwimu kutoka idara ya afya hapa Kivu ya Kaskazini, inakadiriwa kuwa tangu mwezi wa Mei hadi Julai 10, watu 6775 walipewa dozi ya chanjo dhidi ya virusi vya korona.